Ebana, hii trending inayotrendi kwa sasa ni kuhusiana na msanii Official Alikiba. Official Alikiba tunajua alitoka wiki iliyopita na tuweka wazi kusema kwamba anaachia very soon ngoma yake mpya ambayo atakuwa ndani mwanadada Hamisa Mobetto. Na Hamisa Mobetto inasemekana kwenye ngoma mpya ya msanii Official Alikiba, Hamisa Mobetto amecheza kama video queen. Yeah, wengine wanamfanya video queen, wengine wanamfanya mama wa familia. Kwao ni maisha tunavyoishi, the way life inavyoenda. Yeah, na msanii Diamond Platnumz ametuweka au ametujuza kwa siku za hivi karibuni kusema kwamba anaachia ngoma yake au kibao chake kipya ambacho ni very soon. Wengine wanasema alije ataachia na msanii nguli Rayvanny Boy toka Mbeya au ni la hasha. Msanii Diamond Platnumz ametuweka kwa mambo mengi na update kali tumeona kwenye mtandao wake wa Instagram mpaka leo siku ya tatu hajapost chochote, na watu wanajiuliza, je, anajiandaa na nini Diamond Platnumz, huku msanii Harmonize akiendeleza vijembe vyake ameshindwa kumng'oa Rayvanny Boy pale trending namba 1, amebaki tu kushika namba 2 mpaka wiki imeisha. Tunajua Rayvanny Boy yuko trending namba 1 na nyimbo yake ya Missbuza ambayo ni nyimbo ya singeli inayotamba na imevunja rekodi, haijaitokea tena. Wanga imepita, Hujanikomoa Harmonize imepita, lakini nyimbo ya Rayvanny singeli ya Missbuza imefanya maajabu, imeshika trending takribani wiki na siku zake tatu. Kwa unakuja kuangalia kwamba msanii Vanny Boy ni msanii ambaye yupo kimya, lakini akiamua kuiti anaiti moja kwa moja. Bedroom ya Harmonize bado ipo namba 2, na Harmonize anapenda vijembe sana, lakini saizi amemfunga mdomo na anakwambia albamu yake ya Afro East ipo nafasi ya 55 duniani. Yaani ukiongelea albamu zilizotoka dunia nzima, basi albamu ya Harmonize iko nafasi ya 55. Huku tumekuja kuona MTV EMA imemsupport Harmonize kwa kusema hongera kwa ngoma yako kali, video kali ya Bedroom. Usisahau kusubscribe pia na kutana notification. Asante.